Ukitaka jua kuna watu wanakuonea wivu, ujue kuna kitu ulicho nacho ambacho hawana. Kama una adui, kama una mtu anakuchukia, jua kuna kitu umempita. Akiwa ana nywele fupi, wewe una nywele ndefu, chuki inaweza anzia hapo. Asili ya mwanadamu ana ubinafsi, hapendi mwingine aendelee mbele. Akiona mwingine anaendelea ama anafanya vizuri, wivu inaanzia hapo. Lakini wacha nikwambie, hata mwanadamu aweke wivu kama Mungu ameweka tiki, tiki imeenda. Nasema tiki imefanya nini? Mwenye wivu ajinyonge na ajimalize, lakini Bwana akiweka tiki imefanya nini? Inaenda. Kuna mwingine hawezi vaa kofia, so kichwa chake hakuna size ya kofia kichwa chake. Sasa kama we Mungu amekupa kichwa cha kofia, shukuru Mungu. Na kama mwingine hana kichwa cha kofia, na shukuru Mungu jinsi alivyo. Tosheka na jinsi ulivyo, acha wivu. Usiwaonee watoto wengine wivu, watoto wa jirani zako. Furahia baraka za watoto wa wengine ili na wewe wako wabarikiwe. Watoto wa wengine ukiona wanafaulu shuleni, waletee zawadi. Mungu atakuonea huruma na wakwako na watawapa. Uchawi unaanziaka moyoni, sio kwenye hirizi. Uchawi hauanzi yake kwenye hirizi wala kufunga vitu kiunoni. Huo sio kwanza uchawi, huo ni matokeo ya uchawi. Mtu mchawi anaanzaka ndani ya akili, anafikiria kisha anaweka moyoni. Uchawi unaanza, nitaua, nitaua, nitamaliza, nitamaliza, nitazika, nitazika. Uchawi umeanza. Uchawi sio huo tu, hayo ni matokeo ya uchawi. Ukiona mwenzako anaolewa, unaenda kumwambia mchumba wake madhaifu yake ili waachane, mchawi. Na mara nyingi mchawi hawe mbali na wewe. Mchawi hawe mbali na wewe.
Aha.
Yule yule anayeona unavyopita, anayenusia manukato yako unapopita, anayesikia harufu unavyokaranga kuku, anasikia harufu ya kuku, huyo ndiye mchawi wako yule yule. Usipoelewa wachawi ni wanani, unaweza shangaa maisha haya. Yusufu aliishi na ndugu zake siku zote, hakujua kama hawa kaka zake ndio wachawi wa maisha yake. Siku aliona baba yake anamuonesha upendo, ndiye akajua eheo, kumbe hawa ninaoishi nao ndio wachawi wa maisha yangu.
Aha.
Kaka zake wakafanya njama waweze kumuua. Ndugu sio yule mnatoka naye tumbo moja, kwa taarifa yako.
Aha.
Ndugu sio yule mmezaliwa naye baba moja mama moja. Ndugu ni yule ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yako na kupigana vita vyako. Wakati watu wanakuacha na simama na wewe, yuko tayari kuweka kifua kiungue ili wewe uwe salama. Huyu ndiye ndugu halisi. Ndugu wa kweli ni yule yuko tayari kusema mimi mniue kwanza, lakini awe salama.
Aha.
Anaweza kuwa mjatoka naye tumbo moja, lakini yuko tayari kupambana vita vyako, yuko tayari kukutetea, haijalishi mazingira anayoyaona, hata kama ni mazingira ya kutisha, atasimama na wewe.
Aha.
Anasema piga garagaza, sitamwacha. I am ready to fight for him. No turning back, no surrender. We fight to conquer.
Aha.
Mungu aondoe wachawi kwenye njia yako. Mungu akuletee watu wazuri. Sio lazima mzaliwe naye tumbo moja.
Aha.
Mnaweza zaliwa naye tumbo moja, damu moja, lakini anakusaliti na kuweka mikononi mwa wanyang'anyi ili achukue kiwanja chako, ili achukue urithi baba yenu amewaachia, ili akupeleke mahakamani. Lakini mtu aliyetumwa na Bwana kukusaidia yuko tayari kupoteza wewe upate. Maisha yako yote jifunze kutambua mchawi wako ni nani. Maanake unaweza kana mtu unakula naye, unatembea naye, hata unalala naye kitanda kimoja, kumbe mchawi wako yule.
Aha.
Usifurahie maneno mtu anakuambia akikuona. Taka ujue yale anasema mahali haupo.
Anaoyasema mbali na wewe ndio ya ukweli.
Aha.
Ukisikia mtu kila anakoenda na kusema vibaya, usiulize Mungu ni adui ama si adui, ni adui yako.
Aha.
Maana kama mtu anakuja na kuambia nimekuwa mahali nimesikia mtu amekusema hivi na amesema hivi na amesema hivi, huyu ana ujasiri gani ya kusubiri wamalize kuongea jina lako? Ametoa huo ujasiri wapi? Kama kweli anakupenda asingevumilia wamalize ongea wamalize, angewaambia stop. Ukisikia mtu anakuletea ripoti kwamba kuna mahali walikuwa na kusema, akasimama akaanza kugombana, huyo mtu mpende, ujue ni mtu wako, maana anakutetea mahali haupo.